Ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Na nizungumze kwa nini kusanyiko la utakaso.
I want to talk why the Crusade of Sanctification.
Jambo la kwanza nataka ujue,
The first thing I want you to note,
agano langu la kiutumishi
my covenant of ministry.
wakati Mungu akiniita lilikuwa ni agano la kimahusiano.
When God called me to the covenant of relationship,
RGCM ama huduma yetu hii Mungu aliyotupa,
RGSM, or the ministry God has given to us,
tunasema mahusiano yako na Mungu
we are saying that your relationship with God is very important, more than your own ministry before people.
ni ya muhimu sana kuliko hata utumishi wako mbele za watu. And Jesus' character is our foundation.
Na tabia ya Yesu ndiyo msingi wetu.
Ni jambo la pili, Mungu aliniagiza kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo na zaidi ya yote kwa ajili ya kurithi uzima wa milele.
This is the second point. God ordered me to prepare the church for rapture, and above all, because of inheriting the.
Lakini jambo la tatu,
But the third point,
Bwana alisema nami, mikwamo mingi ya watu
God spoke to me. A lot of people's hindrances
ni mikwamo ya kimahusiano,
are the hindrances coming from relationship,
hasa mahusiano na Mungu.
especially personal relationship with God.
Si kweli kwamba Mungu anakuchukia
It's not true that God hates you.
ndio maana hakubariki.
That's why he does not bless you.
Si kweli kwamba Mungu anakuchukia ndio maana hakuinui.
It's not true that God is hating you. That's why he does not raise you up.
Mikwamo mingi watu wengi walionayo
A lot of situations people are facing
ni mikwamo ya kimahusiano,
are related to personal relationship.
na bahati mbaya wengi hawajajua.
And unfortunately, many people are not aware.
So makusanyiko haya licha tu ya kukuandaa kuingia mbinguni,
So these kind of myths are not only the fact that preparing you to make heaven,
bali yatakusaidia kushinda mikwamo ulionayo
they'll also help you to overcome the situations in your ministry, in your marriage, in your finances, in whatever that you are doing.
kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye chochote unachokifanya. Sasa hili ni kusanyiko la 10,
This is the 10th crusade.
na katika kusanyiko hili Mungu ametupa kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 25.
And in this assembly,
Nami nitakuelekezea wewe mkono wangu
Nami nitakuelekezea wewe mkono wangu
na kukutakasa takataka zako kabisa
na kukutakasa takataka zako kabisa
na kukuondolea bati lako lote.
na kukuondolea bati lako lote. Kwa hiyo siku ya leo, moja kati ya kitu utaelewa ni namna ambavyo kuvuruga kwako mahusiano na Mungu
so tonight, among the things you are going to understand is the way disturbing a relationship with God
kunaweza kusimama kama bati.
it is a roof.
Na wote mnajua bati kazi yake ni kuzuia.
And you know the function of the roof is to stop.
Bati linazuia mvua,
The roof stops rain.
bati linazuia jua, lakini bati linazuia vitu vingi.
The roof stops sun. But the roof stops a lot of things.
So matatizo ama mikwamo ya kimahusiano
So problems or hindrances in relationship
ni alama ya bati
is a sign of that roof in the life of man.
katika maisha ya watu. Nina mambo ya msingi nataka ujue leo kuhusiana na mahusiano.
There are important things I want you to know about the personal relationship.
Kama unaandika, andika
If you're writing, write down
mambo ya msingi kuhusiana na mahusiano.
important things about a relationship.
Jambo la kwanza nataka ujue,
The first thing I want you to note,
ukiwa Na changamoto ya kimahusiano
If you have problems in relationship with God,
na Mungu, kabla ya kuwa na vita na shetani,
before having a battle with Satan,
unakuwa na vita na Mungu mwenyewe.
you are supposed to contend with God himself.
Sasa watu wengi wana vita na Mungu
So many people have problems with God
kabla ya kuwa na vita na shetani,
before having a war with Satan.
na uanza kupambana na shetani.
They start fighting with Satan.
Sasa hizo nguvu za kumshinda shetani
So the power to overcome Satan,
watazipata wapi? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati
the book of Chronicles,
sura ya 28,
Chronicles chapter 28,
nisomee mstari wa 15.
28 and verse 15.
Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana
Itakuwa usipotaka kuzisikia sauti ya Bwana.
It shall come to pass when you don't hearken the voice of God,
Aha.
Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata.
Aha. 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 Ndiyo. Anasema kama hautasikia
if you shall not hearken
na hautayatii maagizo yake,
and you shall not obey his instruction,
laana hizi zote zitakujia.
all these curses will come upon you.
Angalia sasa, mtu amefarakana na Mungu,
Look here. A person is against God.
hana mahusiano na Mungu.
He does not have a relationship with God.
Kabla hujawa na vita na shetani,
Before having the battle issue with Satan,
lazima ujue anayekupinga kufanikiwa ni Mungu mwenyewe.
you must know for sure the one who's against your success is God himself.
Hapa anasema kwa sababu haujaisikia sauti
Here he says, because you have not hearkened to his voice,
na kwa sababu haujaitii sauti,
and because you have not obeyed his voice, all these curses shall fall upon you.
laana hizi zote zitakujia. Alafu sikia, endelea.
And listen what's going on.
Utalaaniwa mjini,
Utalaaniwa mjini,
utalaaniwa na mashambani.
utalaaniwa na mashambani. Kuna watu wanaweza
Some people can move.
wakahama mji mmoja kwenda mji mwingine,
They can move from one city to another city,
wakafikiri kwamba kinachowazuia kufanikiwa ni mji.
thinking that the city is responsible for their failure, not knowing the problem is in a relationship.
Kumbe shida ipo katika mahusiano. Anasema ukienda mjini utakutana na laana, lakini ukienda hata mashambani utakutana na laana.
He says, when you go to the city, you'll come across cases. But also when you go to the countryside, you'll come across cases.
Je, unawaza kuhama Dar es Salaam?
But now, do you plan to move away from Dar es Salaam?
Unawaza kuhama wapi?
Do you plan to move from somewhere else?
Shida si mji,
The problem is not the city where you are.
shida ni mahusiano.
The problem of your personal relationship.
Anasema ni mjini, mji utakukataa, na ndio maana unafanya kazi na haifanikiwi.
It says in the city, the city will deny you. And that's why you are working and nothing is going on.
Kwa nini?
Why?
Shida iliyotangulia ni shida ya kimahusiano, ni shida ya kimahusiano.
The problem ahead is the problem of relationship. Is a problem of personal relationship.
Endelea kusoma,
Continue reading.
Litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia.
endelea. Ndiyo,
Utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
endelea, endelea. Aha, aha.
Utalaaniwa uingiapo,
Utalaaniwa uingiapo,
You'll be cursed where you get in.
utalaaniwa utokapo.
utalaaniwa utokapo. Endelea.
Bwana atakuletea laana na mashaka.
Angalia, Biblia inasema huyu mtu akiingia atalaaniwa,
See what the Bible is saying. This person, when he enters, will be cursed.
na hata akitoka atalaaniwa.
Even when he comes out, will be under curse.
Lakini kuna kitu cha ajabu sana kinatokea.
But something very strange is happening.
Anasema huyu mtu pia atalaaniwa, moja.
It says, this man also will be cursed.
Lakini mbili, anasema na mashaka.
Secondly, even the worries about their lives.
Watu wana mashaka ya maisha yao, wana mashaka ya ndoa zao, wana mashaka ya masomo yao, wana mashaka ya huduma zao, na hawajajua mashaka walionayo ni alama ya kiroho ya kwamba wamevuruga mahusiano.
People worries about their marriages. People worries about their studies. Worries about their ministries. And they don't know their worries is a spiritual sign that they are not in good terms with God.
Maandiko yanasema kwa sababu haujaitii sauti, kuna mambo matatu yatatokea.
The Bible says, because not obeyed his voice, there are three things that will happen.
Jambo la kwanza anasema Utalaaniwa.
The first, it says, You'll be cursed.
Alafu jambo la pili anasema utakuwa na mashaka.
Second, it says, you will have worries.
Ndio maana unaanza biashara, una wasiwasi, haujui kama itatoka.
And that's why you start a business. You have worries. You don't know if it's going to happen.
Unaanza huduma, una wasiwasi, haujui kama itawezekana.
You start a ministry. You have worries. You don't know if it's going to succeed.
Shida si kuwezekana kwa huduma, maana aliyekuita anajua huduma inawezekana, ndio maana amekuita.
The problem is not your prosper. The one who called you knows it's possible. That's why he called you.
Lakini shida inakuwa kwenye mahusiano.
But the problem is in a personal relationship.
Biblia inasema waovu
The Bible says the evil people, wicked run away, even when they are not chased.
ukimbia hata wasipokimbizwa. Alama ya kwanza ya kwamba unatembea kwenye roho, unatembea kwenye shida ya kimahusiano,
The first sign that you are walking under a curse, it says one is a curse.
anasema moja ni laana, na hii laana itamfuata anapoingia,
And this curse will accompany him when it gets in, it will accompany when it comes out.
itamfuata anapotoka. Hii laana itamfuata mjini.
This curse will accompany them with the city.
Kuna watu wamehama Arusha wakaja Dar es Salaam na bado hawatoboi.
Some people move from Arusha to come to Dar es Salaam. Still, they cannot make it.
Wanajiuliza shida ni nini?
They ask for the problem.
Shida ni mahusiano.
The problem is relationship.
Unaweza ukahama hata Tanzania ukaenda Marekani.
You can move even to Tanzania. You can go to the United States.
Kinachoenda kukufanikisha si bidii, na dunia ya sasa si bidii peke yake itakayokusaidia, ni ama uchague, lazima iwe bidii jumlisha nguvu fulani.
What is going to prosper you is not your efforts. In this present world, is not only your efforts that will help you. It's either you choose. It must be that hard work plus a certain power.
Sasa itategemeana wewe utachagua nguvu ipi.
So now it depends what kind of power you choose.
Na ndio maana nitazame usoni. Ndio maana wengine wameenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wameenda kufanya kafara, wengine wameenda kufanya uchawi.
That's why some people have gone to native doctors. Some have gone to do some sacrifices. Some have done to do witchcraft.
Lengo lao ni wafanikiwe, na ni kweli wanafanikiwa, lakini mafanikio yao yana majuto makubwa na hakuna anayeweza kuokoa.
The aim is to prosper. Truly they prosper. But their prosperity has got a lot of regrets, and no one can save them.
Biblia inasema mtu anapovuruga mahusiano yake na Mungu, kinachotokea anatembea chini ya laana, na hii laana inamtafuta kila anapoenda.
The Bible says, when a person is a destroyed relationship with God, what is happening is walking under curse. And this curse is locating them wherever they are.
Inakutafuta mjini, inakutafuta kijijini, inakutafuta ukitoka, inakutafuta ukiingia.
It seeks you in the city. It seeks you in the village. It seeks you when you go out. It seeks you when you come in.
Unasema nimetoka kufanya biashara, sijapata hata 50.
You say, I come from doing the business. I've got nothing.
Huwezi kupata.
You cannot get it.
Kwa nini?
Why?
Mungu anataka ujue kwa habari ya mahusiano.
God wants you.
Haujasoma maandiko?
Have you read the scripture?
Azifichaye dhambi zake
The one who had their sins,
hatafanikiwa.
they will not prosper.
So ile tu ya kwamba kuna shida ya kimahusiano,
The fact that there is a problem of relationship, before Satan is stopping you, God blocks you.
kabla ya shetani kukuzuia, Mungu anakuzuia mwenyewe. Sasa ni heri shetani akuzuie,
So much better if Satan will block you.
ni heri watu wakuzuie kuliko Mungu akuzuie.
Much better man to block you than God blocks your way.
Mwambie jirani yako, ni heri shetani akuzuie,
Tell your neighbor, much better your neighbor to block your way.
ni heri wanadamu wakuzuie,
It's much better for men to block your way.
ni heri hata shetani naye akuzuie.
It's better even Satan to stop you.
Lakini usiombe
But don't, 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 don't dare that God himself to stand in your way.
Mungu mwenyewe akuzuie. Nataka niwaambie, wako watu wengi ambao kwa sababu ya vita vya kimahusiano huduma zao amezizuia Mungu mwenyewe.
I want to tell you, many people, because of the battles of relationship, their ministries, God himself has stopped them.
Labda ni kweli Mungu aliwaita,
Probably God, yes, called them.
labda ni kweli Mungu aliwasemesha, lakini kuna shida fulani ya kimahusiano, na Mungu anaona kama akikuachia uende unapotakiwa kwenda, utakachokisababisha kitakuwa ni hasara zaidi ya faida.
Probably it's God that called them. But there is a certain problem for relationship. And God sees if he lets you go to move where you're supposed to go, what you are going to cause, that is going to be more dangerous than profit.
Wako watu wananifuatilia hapa, kuna kazi mngepaswa mpate, lakini kwa sababu ya matatizo ya kimahusiano
There are people following me right now. There are jobs you're supposed to have. But because of the problems of relationship with God,
baina yako wewe na Mungu, amekuwa radhi ya kuzuie. Anasema hapana, hauendi mahali.
God says, no, you cannot make it.
Ndio maana unafika mahali unaona kama nataka kutoka, unarudi nyuma.
That's why you came with a point to say you want to make a breakthrough, you go back.
Unaona kama ndio mlango, ndio mlango, ndio mlango.
You see, it's like a gate. It's like a breakthrough.
Sasa inatoka hii.
It's like a breakthrough now.
Alafu ghafla unashangaa kuna kitu kinatokea kinakurudisha chini.
Suddenly, something happens. It takes you down.
Hujajua tu anayekupinga sio shetani.
You don't know who is against you is not Satan.
Wengi wanapingwa na Mungu mwenyewe.
Many people, God is responsible.
Kamuulize Balaki, atakwambia na Balaamu.
Ask Balak, he will tell you, and Balaam.
Wakati ambao anatumwa anaenda kuwalaani Israeli,
At the point he's sent to curse on the children of Israel, the Bible says that
maandiko yanasema hapa katikati, malaika wa Mungu alisimama na upanga
the angel of God stood with the sword, being against, but did not see it.
akimpinga, lakini hakuona. Sasa yeye alichofanya alikuwa anapiga punda, we tembea,
But when he was kicking the donkey, he was kicking the donkey.
anaona haitoshi, akaongeza, kawa anampiga zaidi.
It's not enough. He took a stick and hitting the donkey more.
Nakwambia unaweza ukapambana sana na wafanyakazi wako,
You say you can fight a lot with your colleagues.
unaweza ukapambana sana na watu wako, kama kuna shida ya kimahusiano, anayekupinga ni Mungu kabla ya shetani.
You can fight a lot with your people around you. But if there is a problem of relationship, the one who is against you is God before.
Wengi wamepingwa na Mungu.
Many people, God himself has been against them.
Huyu jamaa akawa anapiga punda, nenda, punda haendi, nenda.
This one was kicking the donkey. Go. And the donkey is not moving. Kick again.
Baadaye akasema ngoja nikupige kikubwa, akanyanyua akapiga zaidi.
Go. Let him say, okay, let me strike you more. Now he took and he struck.
Tena maandiko yanasema akapiga kwa hasira.
And the Bible says, strike the donkey.
Wakati anapiga punda akaongea, akamwambia mzee, wewe unanijua kabisa mimi ni mwaminifu kwako, siku zote unanituma, siku zote unanielekeza, sijawahi kuihalifu sauti yako hata mara moja.
When he's doing that, the donkey spoke. The donkey spoke, said, man, Mr. Man, you know me. I am very faithful to you. All the days you send me, all the days you instruct me, I've never been against you. I've never disobeyed your voice.
Ina maana wewe umuoni yule malaika?
Don't you see the angel?
Ndipo akafunguliwa macho, akamuona malaika wa Mungu amesimama njiani, anampinga.
And the eyes were opened. He saw the angel of the Lord standing on the road. Is it against him?
Biblia inasema akainama, akasema kumbe ni Mungu mwenyewe ananipinga nisiende.
The Bible says about it said it's God himself is against me to go there.
Kuna kitu kinazuia biashara yako.
Something is stopping your business.
Nataka nikupe taarifa, kabla hujapambana na shetani, kama una shida ya kimahusiano, lazima ujue anayekupinga kabla ya shetani ni Mungu mwenyewe.
I want to give you the information. Before you are fighting against Satan, if you have a problem with the relationship, you must know who is against you before Satan is God himself.
Anakataa, anasema uendi mahali alo,
God is saying, no, you cannot go anywhere.
utajitutumua unavyoweza, lakini huu ndio mwisho wako, hautavuka, unaishia hapo.
You will struggle as you can, but this is your end. You cannot cross over.
Ni heri watu wote waondoke,
It's much better all people to leave you alone, but God remain with you.
lakini Mungu awe na wewe. Katika safari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda nchi ya ahadi,
In the journey of children of Israel, when they are moving out of Egypt to the promised land,
hatuoni mahali popote ambapo shetani akilaumiwa,
we don't see anywhere Satan is blamed.
wala hatuoni mahali popote ambapo Mungu anashughulika na shetani,
We don't see anywhere that God is dealing with Satan.
bali tunaona mahali ambapo Mungu anashughulika na watu wake.
But we see the place where God is dealing with his own.
Na safari ya wana wa Israeli
And the journey of the children of Israel is a sign,
ni alama kabisa ya safari ya wokovu.
is a replica of the spiritual journey.
Kushindwa kwako majaribu,
You are failed, you are overcoming the temptations.
Mungu hamwangalii shetani, anakuangalia wewe.
God does not look at Satan, God looks at you.
Jambo la pili nataka ujue,
The second thing I want you to note,
jambo kubwa shetani analopambana na wewe
the major thing that Satan is fighting against you
ni wewe kutokuwa na mahusiano na Mungu.
is you not to have good relationship with God.
Kwani ndio mlango mkuu anaotumia kuleta uharibifu kwako.
Because that is the main gate that Satan uses to bring destruction in your life.
Shetani anapiga biashara yangu sana.
So, oh, Satan is attacking my business.
Tayari kuna kitu umeshindwa kujua.
Already you lack knowledge of something.
Shetani anapiga ndoa yangu sana.
Satan is attacking my marriage a lot.
Kuna kitu hujajua.
There is something you don't know.
Naomba unisikilize leo, itakusaidia.
Listen, this is going to help you.
Vita kubwa ulionayo na shetani,
The great battle you have with Satan,
jambo kubwa shetani analopambana na wewe
the major issue that Satan is fighting against you,
ni wewe kutokuwa na mahusiano na Mungu.
is you not to have good relationship with God.
Kwa sababu kutokuwa kwako na mahusiano na Mungu
Because lacking relationship with God
ndiko kunakomfungulia mlango mkuu
is what opened the main gate for Satan to bring destruction.
katika kukuletea uharibifu. Battle number one, it is a battle of relationship.
Vita ya kwanza ni vita ya mahusiano.
Before he attack your ministry, he will make sure that he attack your relationship.
Kabla shetani hajashambulia huduma yako, atahakikisha kwamba anashambulia mahusiano yako.
Before he attack your career, he will make sure that he attack your relationship.
Kabla hajashambulia kazi yako, atahakikisha kwamba anashambulia mahusiano yako.
Before he attack your husband, he will Make sure that he attack your relationship.
Kabla hajamshambulia mume wako, Atahakikisha anashambulia kwanza mahusiano yako na Mungu.
Hakishamaliza na mahusiano, hata anayeotea, mtu anaotea kuloga unapigwa, mtu anaotea kufungwa unafungwa.
After it's done with the relationship, even those who are taken by chance, only by chance, it comes to you. By chance to do this, it happens to you.
Kwa nini? Anachojua shetani, mlango mkuu ili akuzuie ni kuvuruga mahusiano.
Why? What Satan knows, the main gates for you to stop you is to destroy your relationship.
Yaani anajua kabisa kwamba huyu jamaa ili niweze lazima nimfarakanishe na Mungu.
Because Satan knows for sure that this one, for I succeed, I must make him to go against God.
Huyu dada, huyu kijana, huyu mtu ili nimzuie lazima nimfarakanishe na Mungu.
This sister, this young man, this man, so as to stop him, I must say, make him go against God.
So anachofanya haraka, atakuletea dhambi, atakuletea uasi, atakuletea uharibifu.
So what he does quickly is to bring you sin, bring you rebellious, bring you destruction. And when you receive that destruction, now he says, yes, let's start working.
Utakapokubali huo uharibifu, sasa anasema tuanze kazi. Shughulika na ndoa yake,
Deal with his marriage, deal with his job, deal with his ministry.
shughulika na kazi yake, shughulika na utumishi wake.
You.
Sasa na wewe kwa sababu haujui vita imeanzia wapi, unaona akipiga kazi unainuka huko kwa jina Yesu, we shetani uliyeshika kazi yangu, achia, achia.
And because you don't know where the source of this battle, when they hit your job, you say, name of Jesus, let go my job.
Anakuambia okay, ngoja nikuonyeshe.
Satan says, okay, let me show you.
Ndio anashika vizuri.
He squeezed some more.
Sasa upande gani tena?
Which another side again?
Tunaenda kwenye huduma yake, na huko nako anakutandika mahusiano yako na mchumba wako na mume wako, anayapiga kwa sababu yatakuathiri.
Now we are going to his ministry. They attack your ministry, your relationship with your fiancé, with your husband, and he hit them because they will affect you.
Anajua kabisa utarudi kumkemea.
He knows for sure you'll go back to rebuke him.
Ndio tafsiri ya maandiko, mtiini Mungu,
And that's the meaning of the scripture. Obey God.
alafu baada ya hapo mpingeni shetani.
And after that, flee, reject Satan.
Ukiwa unang'ang'ana kuombea huduma,
If you continue to pray for a ministry, and if you're against God, be sure that ministry must be stopped.
kama umefarakana na Mungu, uwe na uhakika hiyo huduma itazuiwa. Ukiwa unang'ang'ana na uchumi,
If you continue working with the finances, that's why prayers are not answered.
ndio maana maombi hayajibiwi. Kwani hamjasoma maandiko?
I want to read the scripture.
Yanaweka wazi, yanasema mwaomba wala hamjibiwi.
The scripture is very open. You pray and receive no answers.
Kwa nini?
Why?
Mwaomba vibaya.
You pray wrongly.
Sasa kuomba vibaya ni kwa namna gani?
So how does it happen?
Anasema saumu iliyochaguliwa.
It says, the fast that I've chosen, first, to open the bonds of wickedness.
Moja, fungua vifungo vya uovu. Hebu amua kutengeneza mahusiano.
Decide to amend the relationship.
Unajua ukishatengeneza mahusiano,
You know, when you are reconciled to God, what happens quickly, God defend you before you ask for defense.
kinachotokea haraka, Mungu anakutetea kabla ya kuomba utetezi. Mungu anakupigania kabla ya kuomba akupigania.
God fight for you before you ask God to fight for you.
Sasa watu wengi tunaomba tupiganie Bwana, shuka na moto, na maadui wanatutesa.
So many people, we ask God, fight for us. And the enemies torture us.
Kwa sababu gani?
Why?
Mahusiano.
Relationship. This is very important.
Kama msisitizo wa shetani upo kwenye mahusiano,
If the emphasis of Satan is in relationship,
wewe peleka msisitizo hapo,
then go and focus on that.
yashughulikie mahusiano kwanza.
Deal with your personal relationship first.
Unapoyashughulikia ya mahusiano, tafsiri yake ni kwamba hata haya mengine yanayokutesa yanaondoka yenyewe.
When you deal with this relationship, it means even these other things which are afflicting you, they just get away on themselves.
Ndio mahali Biblia inasema nao utakuwa mboni, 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 mboni ya jicho la Bwana.
And the Bible says, you shall be the people. You shall be the people, the people of the eye of the Lord.
Tafsiri yake ni nini?
It means, so me with my interpreter here, I see his eye.
Mimi namtafsiri huyo hapa, jicho lake lile pale. Sasa kabla hajaomba, Biblia inasema huyu jamaa kama ana mahusiano mazuri atakuwa mboni ya jicho la Mungu.
Before he can pray, the Bible says this one, if he has a good relationship with God, it'll be the people of the eye of God.
Sasa angalia, sasa angalia huko mbele.
So now see, now see.
Angalia huko mbele. Unaona limejifunga lenyewe.
You see, it closes.
So kuna vitu ambavyo utaomba.
There are things you are not going to pray.
Utaomba Mungu akulinde, kwa sababu Mungu atakulinda na mabaya yote kwa sababu ya mahusiano.
You shall not pray to God to give to you. Because God will protect you against all wickedness. Because the relationship.
Naomba mnisikilize.
Listen.
Msisitizo wa shetani sio biashara.
The emphasis of Satan is not about the businesses.
Msisitizo wa shetani si huduma.
The emphasis of Satan, not about a ministry.
Msisitizo wa shetani si ndoa.
The emphasis of Satan is not about marriage.
Msisitizo wa shetani si masomo.
The emphasis of Satan is not about your studies. The Ever of Satan against you is about your relationship.
Msisitizo wa Shetani juu yako ni mahusiano, na anajua akianzia hapo
And he knows that when he starts from your relationship, your marriage is done, your business is done, your ministry is done, your job is done, your ministry is done.
ndoa imeisha, biashara imeisha, huduma imeisha, kazi imeisha, utumishi umeisha. Anajua anaanzia hapo.
He knows that's where it starts from.
Sasa wewe mtoto wa Mungu, tumekuletea siri.
So the child of God have given you this.
Hamisha mpira ulipokuwa unauelekeza, alafu uelekeze golini.
Change the game. When you used to send your ball, change the game now towards the target.
Na goli hapa si kitu kingine, goli hapa ni mahusiano.
And now the target is not nothing else. The goal is relationship.
Mwambie Mungu, sikiliza Bwana, nimeshaomba nibarikiwe, sijatoboa.
Tell God, listen, I will pray to be blessed. I've not made it.
Nimeshaomba mtoto, sijapata.
I prayed for a child. I've not made it.
Nimeshaomba kuinuka kazini, sijaenda.
I pray to be raised up in my job. I've not got a promotion.
Lakini sasa narudisha mpira golini, natengeneza na wewe, naweka sawa na wewe, nakaa vizuri na wewe.
But now, I bring back the ball towards the goal. I want to make it with you. I now amend it with you. I am now in a good position with you.
Naomba nikwambie pia, huu mpira ukiupeleka golini, shetani hawezi kuudaka, hawezi kuudaka, hawezi kuudaka.
I want to tell you also, if you take this ball to the goal, Satan cannot catch it. Satan can't catch it. He can't catch it.
Anaweza akazuia maombi ya uchumi, lakini hawezi kuzuia maombi ya toba.
It can stop your prayer finances, but it can't pray the prayers of repentance.
Anaweza akazuia maombi ya kuinuka kazini, lakini hawezi kuzuia maombi ya toba.
It can stop the prayer to be raised in the office. It can't block the prayer of repentance.
Huu ni mpira ambao goli liko wazi, wewe amua kuusukuma tu kidogo.
This is the ball which the goal is open. Want you to push it a little bit.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand. God.
Shetani anaweza kuzuia maombi yote, anaweza zuia maombi ya uzao, ukaomba na usipate.
Satan can stop all the prayers. He can stop the prayers of the children. You can pray and not give you a child.
Anaweza akazuia maombi ya kazi, ukaomba na usipate.
He can stop the prayer for job. You pray no job.
Anaweza akazuia maombi yote unayoyaomba, lakini maombi pekee ambayo hawezi kuyazuia ni maombi ya kimahusiano.
He can stop the prayers. All the prayers that you are doing. But the only prayers that Satan cannot handle is the prayers of relationship.
Raise up your hands.
Inua mikono yako.
Simama kila mtu.
Stand everyone.
Kama umesukumwa kupiga magoti, piga magoti.
If you are convicted to kneel down, you can continue to kneel down.
Lakini kama unajisikia kusimama, wewe simama, sijakulazimisha.
But if you feel to stand, you can stand up. I'm not forcing anyone.
Nataka you cry for mercy.
I won't. Unalia kuomba huruma.
Cry for mercy.
Omba kwa ajili ya rehema.
Mwambie Mungu, wewe unanijua.
Tell God you are the one who know me.
Wewe unanijua namna nilivyo mwasherati,
You know me. The way I am a fornicator.
nilivyo mwizi.
I am a thief.
Wewe unanijua.
You know me.
Mchungaji wangu hajui.
My pastor does not know.
Tena ananiamini sana.
And my pastor trusts me. My pastor trusts me.
Ananiamini mno. Hawezi kujua haya.
He cannot know these things.
Anza kuomba. Mungu aliye hai, tunasogea mbele zako.
Start praying. Start now.
Anza kutoba.
Father, we are coming before you.
Bwana, tunasogea mbele zako kwa njia ya toba, e Bwana.
Repent. Repent. That we come before you through repentance.
Kwa njia ya toba, e Bwana.
Through repentance, O Lord.
Kwa njia ya toba, e Bwana.
Through repentance, O Lord.
Tusikie, e Bwana.
Hear us, O Father.
Rikanana na mashantararabause. Tunasogea mbele zako kwa toba.
We approach before you, O God, in repentance.
Tunasogea mbele zako kwa rehema.
We are come before you by the mercy.
Tunaomba uturehemu, e Bwana.
We pray, O Father, mercy upon us.
Tunaomba utusamehe, e Bwana.
We ask God, forgive us, O Father.
Tunaomba rehema, e Bwana.
We ask for mercy, O Lord.
Matendo yetu ni mabaya, wala hatukujui sawa sawa.
Our actions are wicked, O Father. We will not know you truly.
Baada ya toba,
After repentance,
Yesu yuko tayari kukugusa.
Jesus is now ready to touch you.
Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wako, umewatoa sehemu mbalimbali ukawaleta hapa, na hii ndio saa ya kushughulika nao, kushughulika nao.
Father, in the name of Jesus, these are your children. You have taken them from different places. You brought them here. And this is the time to deal with them. To deal with them.
Kila kinachowatesa, pepo wote, mizimu yote, haraka, saa imefika.
Everything which is afflicting them, all demons, all their spirits, quickly. Now the hour has come.
Piga kelele, ondoka.
Scream and go out.
Gusa hao Yesu.
Touch them, Jesus.
Waliozuiwa wasipate kazi,
Who are stopped not to work, that demon should go out.
ilo pepo liondoke kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nguvu za giza zilizokamata uchumi, iliyoshika uchumi, inasema utafanikiwa.
Power of darkness. Finance. That's arrest your finance. I say that you want successful.
Fire!
Moto. Yes, Lord. Come out.
Nasema itatoka.
I said it to come out.
Shetani unataka ama hautaki, unamwachia huyo dada.
Either you want, either you don't want. You release that lady.
Achia tumbo la uzazi.
Release the stomach.
Achia tumbo la uzazi.
Release that womb.
Achia tumbo la uzazi.
Release that womb.
Achia tumbo la uzazi.
Release that womb.
Hadi kule mwisho.
At the end.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Out!
J.
Huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni. Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.